Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, wa ba'd. Ayuha almushahiduna alkiram wa mutabi'u jam'iyyati Attaqwa alkhairiyya haythuma kuntum, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. تم افتتاح مسجد النعيم في ولاية هنديني بمحافظة تانغا اليوم 24 سبتمبر 2021 تحت رعاية الشيخ الولاية بإشراف الشيخ سعيد بن سيف الحارثي رئيس جمعية التقوى الخيرية. يقول الله عز وجل في كتابه: إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. ومن الأعمال الجليلة العظيمة التي تسعى بها جمعيتنا التقوى الخيرية بناء المساجد وبناء المدارس وحفر الآبار وتقديم المساعدة للفقراء والمساكين والأرامل. هذه الأعمال الجليلة العظيمة عند الله سبحانه وتعالى ثواب عظيم.
Furaha kubwa nilikuwa nayo ni kutimiza jengo hili, nyumba ya Mwenyezi Mungu, na kuwapatia maji wanakijiji wa hapa, maji ambayo ni safi na salama. Uzoefu wetu wa kusaidia jamii hautoki Attaqwa Foundation peke yake au hata kama taasisi nyingine yoyote. Kuna mategemeo mengi na mategemeo ya watu aina nyingi ili tufanikishe na kukabidhi jengo kama hili. Kwa hiyo mimi nimesimama hapa, narudia tena kuwaomba wafadhili wetu wapendwa, wapenda hisani ambao wanazifadhili taasisi kama ya Attaqwa wasichoke, waendelee kutoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu kile unachokitoa leo utakikuta kesho akhera.
Alhamdulillah rabbil alamin, tunamshukuru Mwenyezi Mungu sana kutujalia kukamilisha msikiti huu na leo alhamdulillah unafunguliwa. Basi hatuna mengi ya kusema kwa sababu muda pia sio rafiki. Itoshe tu kusema alhamdulillah, na kikubwa tunaomba kwamba mjitahidi kuutazama msikiti kwa usafi na mambo mengine yote ya kuangalia hapa. Shukran sana.
Hakika ni siku ya furaha na kuwaombea wahisani ambao wametoa mali zao kuweza kujenga nyumba kama hizi. Katika kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, hakuna nyumba bora duniani kama misikiti. Kwa hiyo tunaombea dua wale ambao wamezamini kupitia taasisi yetu ya Taqwa Charitable Foundation kwa kutoa mali zao, sio kitu rahisi sana. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala awape kheri ya dunia na akhira.
Jambo kubwa kama hili hapa Handeni na vijiji vyote mnavielewa, hatujapata patapo jengo kama hili. Leo tumelipata hapa Vibaoni, mahala palipokuwa na mchanga mwekundu kama huu. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala kitu kikubwa kizuri namna hii akakileta hapa. Hatuna budi kutoa shukurani kubwa. Neema ambayo kwa Mwenyezi Mungu aliyokutendea huna budi kuishukuru, yani uizungumze, na kuizungumza ni kuishukuru, na kuishukuru neema hii basi ni kuitendea yale ambayo yamkusudika kujengewa jengo kama hili. Mwenyezi Mungu atujalie kheri.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zangu mliohudhuria wote hapa, karibuni, karibuni Vibaoni.
وقد بشر رسول الله صلى الله عليه وسلم من سعى في بناء مساجد وكذلك في تشييدها، لقوله صلى الله عليه وسلم: Man bana lillahi masjidan yabtaghi bihi wajha Allah bana Allahu lahu baytan fil janna. Nidaun ila ahli alkhair haythuma kanu, nidaun ilaykum haythuma kuntum ya ahli alkhair, tasaddaqu bi amwalikum وتبرعوا أموالكم بواسطة جمعية التقوى الخيرية تحت إشراف شيخ سعيد بن سيف الحارثي في بناء مساجد الله، في بناء المدارس، في حفر الآبار. اللهم من كان به بلاء من هؤلاء المحسنين فاكشف عنه الضر وأنت أرحم الراحمين. اللهم اجعل حياتهم مليئة بالسعادة، اللهم اجعل حياتهم مليئة بالسعادة والهناء. اللهم بارك فيما أنفقوا، اللهم بارك في أموالهم، اللهم بارك في أولادهم، اللهم بارك في ذرياتهم. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين.
ليغفر ذنبي ويقبل يا رب مني اعتذاري. إلهي رجعت.